Nimeokoka, ninampenda Yesu. Amen. Yesu amekuwa sehemu ya maisha yangu. Yesu amekuwa akiniongoza kwa hatua mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapenda watu ambao wana moyo kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiona kuja tu kanisani umtumikii Mungu, kuna wakati utamtumikia shetani. Kwa sababu gani? Unapokosa nafasi ya kumtumikia Mungu, shetani anataka akutumie kwenye ile nafasi. Kwa sababu kila mmoja aliyezaliwa amezaliwa kwa ajili ya utumishi. Sema amina. Wengi wanajua kumtumikia Mungu mpaka asimame madhabahuni hapa ashike maiki. Hapana. Utumishi uko maeneo mbali mbali. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wakati tulipokuwa washirika kama wewe, ilikuwa ibada ikiisha tu tunaenda nyumba kwa nyumba. Tulianza kuitwa watumishi wa Mungu wakati tulipoanza kuieneza Injili nyumba kwa nyumba. Haleluya. Na tulikuwa vijana wenyewe tunapeana majina wenyewe kwa wenyewe, hata kama Bwana hajakupa hilo jina lakini tunapeana. Sijui wewe huyu hapa alikuja huyu jamaa, tuko na mchungaji, tuko na mwinjilisti wa kimataifa, tuko na nabii wa kimataifa, tuko na mtume wa kimataifa, tuko na mwalimu wa neno. Kwa hiyo ile hali ilikuwa inatufanya tusikie shauku ya kutamani kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Sema amina. Mtu yeyote asiyemtumikia Mungu katika roho na kweli, haijalishi kusema umeokoka, bado utatenda dhambi tu, sababu ndani hakuna kukukemea. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo nataka tukajifunze ujumbe unaosema madhabahu. Andika tu neno madhabahu. Madhabahu. Hilo ndio somo ambalo tunakwenda kujifunza. Na kwa sababu kila Jumapili yetu ya mwanzo kabisa wa mwezi ni Jumapili ambayo tunatoa sadaka ya kujiambatanisha na madhabahu. Amen. Wachawi wanafanya hivyo ili kuitegemeza madhabahu yao ya kichawi. Waganga wa kienyeji wanafanya hivyo ili kutegemeza madhabahu yao ya kiganga. Tena wao wanatoa sadaka mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi. Lakini kanisa la Bwana limesahau. Nini kanisa linashindwa kufanikiwa? Kwa sababu kanisa halina ushirika na madhabahu. Madhabahu ili kusaidie lazima uwe na ushirika nayo. Sema amina. Sema amina. Ushirika wa madhabahu ukoje? Ni pale wewe unapotoa sadaka yako ya kujiambatanisha na hiyo madhabahu na kumwambia Mungu wa hii madhabahu, naomba unipiganie kila niingiapo, kila nitokapo. Na kumwambia Mungu wa hiyo madhabahu, ninazidai baraka zangu. Huwezi kudai baraka kwenye madhabahu ambayo hujaweka sadaka. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Madhabahu ili iwe na nguvu inategemea mtu huyo anayetumika kwenye madhabahu ametoa sadaka ya aina gani ili madhabahu iwe na nguvu. Hilo unaomba ulifahamu sana. Madhabahu inapokosa nguvu, maana yake hiyo madhabahu imetolewa sadaka ya unyonge. Watu wa Agano la Kale, sawa, walipokuwa wanataka kuondoa dhambi, walikuwa wanaenda madhabahuni wanatoa sadaka ya mbuzi. Mbuzi alikuwa anahesabika kama sadaka ya kutoa dhambi. Hata leo kuna makabila bado kondoo. Lakini unapotaka kutegemeza madhabahu ya Mungu aliye hai, wanatoa sadaka ya ng'ombe, wanatoa sadaka kubwa, mnyama mkubwa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana unaona kuna familia au kuna koo kila mwezi wanachinja, kila wiki wanachinja. Wewe unaona kama vile wanataka sana nyama. Hapana, kuna madhabahu ya miungu ya ukoo inataka damu. Haleluya. Na ndio maana kila familia wana mahali pao pa kuchinjia. Ukishaona baba yako anasema pelekeni pale tunapochinjiaga, maana yake hili ni madhabahu. Pale kuna miungu ya ukoo inakunywa damu ya yule mnyama. Kwa sababu kama ni kuchinja kwa kawaida unachinjia sehemu yoyote ile. Leo tumechinjia huku, kesho tunachinjia huku. Nilionaga babu yangu anapotaka kuchinja kuku, palikuwa uwanjani pana jiwe la kunolea kisu. Kwa hiyo anapochinja kuku lazima waende kuchinjia kuku kwenye lile jiwe. Siku moja nikamuuliza, kwa nini babu kila wakati kuku mnataka kuchinja mnachinjia hapa? Akasema hapo ndipo walipo wazee.
Tunapokula sisi nyama na wao wanakunywa damu ili watulinde. Nikasema oh. Wengine wanachinjia kuku kwenye pembe ya nyumba. Hiyo ni madhabahu. Haleluya. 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 Kwa hiyo ukitaka madhabahu ikubariki, wewe umewekeza nini kwenye hiyo madhabahu ili hiyo madhabahu ikubariki? Ukitaka madhabahu ikuponye, wewe umewekeza nini kwenye hiyo madhabahu ili hiyo madhabahu ikuponye? Na sivyo utakuwa mtu mwenye kumaki time. Haleluya. Utakuwa mtu mwenye kumaki time. Na maana wakati mwingine utaona mahali pale unapoabudu akija mgeni, Mungu anamtendea mambo makubwa sana. Alafu wewe ambaye uko kila siku pale huoni chochote, maana yake wewe umeizoea madhabahu. Madhabahu haitaki watu wanaizoea. Madhabahu inataka watu wanaoiheshimu. Sema amina. Kwa hiyo unaona mgeni anapokuja mahali pale anamwambia Mungu, ninapokwenda kanisa fulani, ninapokwenda kwenye madhabahu fulani, Mungu naomba ukaonekane. Mungu naomba mtumishi wa mahali pale akaseme kitu juu ya maisha yangu. Sasa mtumishi wa Mungu kazi yake hajabeba vitu vya watu, bali kazi yake kudhihirisha vitu vya watu walivyomdai Mungu. Sema amina. Umeomba nini ili Mungu aseme na mtumishi wake akwambie jambo lako? Au umekurupuka tu nyumbani ukajua leo Jumapili ukainuka tu mbio kanisani? Hapana. Hata wachawi kabla hawajaenda kuloga wanamuomba Mungu wao. Naomba Mungu, naomba nisaidie. Napoenda kuloga huku najua kuna walokole, wasinikamate, wasinitungue, na anarudi salama. Wanajua umuhimu wa madhabahu. Unapotoka kwenye madhabahu, madhabahu isipokuwa na taarifa na wewe uko wapi, unafanya nini, madhabahu haikutetei. Sinaelewa? Ilifika wakati Elia akataka kumdhihirisha Mungu wake. Akawaambia manabii wa Baali, akasema na ijulikane leo, chagueni leo Mungu yupi mtakayemtumikia. Kama Baali ni Mungu basi mfuateni. Lakini Elia hakushindana nao kwa maneno. Elia akatengeneza madhabahu. Sema akatengeneza madhabahu.
Akatengeneza.
Sema akatengeneza madhabahu.
Akatengeneza madhabahu.
Kwa nini Elia hakubishana nao tu kwa mdomo, akaandaa madhabahu? Akajua ushindi wa vita yake hauko kwenye midomo yake. Ushindi wa vita yake na yeye na miungu bahari uko katikati ya madhabahu. Hivyo kwenye madhabahu ndiko Mungu anashuka na kuzipokea sadaka.
Amen.
Elia akawaambia manabii wa Baali, akawaambia sikilizeni, mkachague ng'ombe wawili, mmoja mtanipa mimi, maana mimi sio mfugaji, mimi ni kuhani, na mmoja atakuwa wa kwenu. Haleluya. Akasema andaeni madhabahu, pakaandaliwa mahali. Akasema wekeni kuni, wekeni mafiga, lakini msiweke moto. Mungu yule hajibu kwa moto, huyu ndiye Mungu tutakayemwabudu. Haleluya.
Amen.
Wale manabii wa Baali wakamchinja ng'ombe wao. Elia akawapa opportunity ya wao kwanza. Akasema anzeni nyinyi, maana mko wengi na mimi niko peke yangu. Haleluya. Kuna wakati adui anaweza kukuona peke yako, lakini nyuma yako yuko simba wa kabila la Yuda amesimama pamoja na wewe. Nataka nikwambie usiogope.